Karibu sana kwenye YouTube kama ndo mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele na tunakuwa tunatisha kwa pamoja. Mchambuzi maarufu wa soka nchini Tanzania Mwalimu Alex Kashasha amesema hashangazwi na kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto kushuka tofauti na alivyoanza msimu, kwamba inawezekana ikawa ni uchovu wa kucheza mechi nyingi pamoja na tatizo la kuondokewa na mke na mtoto katika mazingira ambayo yalikuwa yakizungumzwa kifamilia. Analoliona linatakiwa apate watu pengine wa kumjenga zaidi ili aendelee kutoa huduma yake ndani ya kikosi hicho cha Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni kweli kila mmoja ana jicho lake la kuona kiwango cha mchezaji. Binafsi namuona mbali endapo akizingatia miiko ya soka ndani ya uwanja kwa kutoishiwa maarifa, lakini pia kujitunza mwili wake nje ya uwanja. Huwa namkubali sana Erasto Edward Nyoni kwa namna ambavyo muda wote akicheza unamuona na kitu kipya ni uwanjani, hachoshi kumtazama. Inafikiri hili inapaswa kuwa ni funzo pia kwa wachezaji wadogo zake yani. Mwalimu Kashasha anasema kwa kuongezea kwamba wakati mwingine mchezaji akifanya mazoezi magumu sana, akifika uwanjani anakuwa anaona hakuna jambo jipya yani. Ukiondoa hilo pengine, na tusisahau alitoka kupata pigo kubwa sana la kufiwa na mke na mtoto, unaona eh? So benchi la ufundi la Young Africans na viongozi wanapaswa kuweza kumjenga, lakini pia kumsahihisha baadhi ya makosa madogo madogo anayoyafanya. Akiendelea kukomaa mengine pengine atakuja kujirekebisha mwenyewe mbeleni, ila bado ni mzuri kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu yake ya Yanga. Huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na watu wengine wanasema kama Bakari Nondo ameonekana kuporomoka kiwango, na Kennedy Juma beki wa klabu ya Simba Sports Club, huyu ndiye ambaye sasa hivi anaonekana kupata nafasi kubwa sana ya kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwenye YouTube. So inabidi Bakari pia apate washauri wazuri sana, kwani bado tunaamini yeye ni kijana mdogo sana, ni mchezaji mzuri hata kama kuna muda anakosa nafasi, umeona, lakini tunaamini yeye ataendelea kujifunza kutokana na sehemu ya challenge ambazo zimeendelea kumtokea, na matarajio makubwa zaidi ya Watanzania ni kuona tu zile improvement za wachezaji wetu zinakuwa. Miongoni mwa changamoto kubwa zaidi ambazo zinawakabili wachezaji wa Kitanzania ni kutokulinda ule ubora wao ama kiwango chao ambacho wao wanakuwa nacho katika michezo mbalimbali. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kinachozungumzwa sasa hivi kumhusisha Mbwana Samatta pia baada ya kulinda kiwango chake kwa takriban miaka 10, lakini hivi sasa anaonekana kama kuflop taratibu kwenye macho ya wadau. Umeona, licha ya kuwa kwenye technically bado yuko vizuri sana, lakini wadau wa mpira wanasema hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya challenge kubwa sana ambayo imeonekana kuzikumba wachezaji wengi sana wa Kitanzania katika kuweza kuwa na changamoto ya kulinda viwango vyao. Unazungumzaje performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto katika siku za hivi karibuni? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.